Unaweza kutuambia kidogo, kutupa historia sasa, ilikuwaje ukaingia kwenye tasnia ya mziki mpaka hii leo?
Yeah, mimi kuingia kwenye tasnia ya mziki, kwanza kabisa nilianza kama mwimbaji kawaida. Na kimsingi mimi ningeomba hili ndo liwe wazo hata kwa walimu wengine, kwa sababu msingi wa kwanza ni kuimba. Hizi zingine mimi huwa nachukua kama bonus. Kwa hiyo mimi historia yangu ya kwanza kuimba, nilikuwa mtumikiaji kanisani toka nikiwa primary. Mwaka 1988, wakati huo wa maandalizi ya ujio wa Baba Mtakatifu, kama ilivyokuwa utaratibu uliokuwa umewekwa, jimbo kuu la Mwanza lilikuwa pia linajiandaa kumpokea Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye kwa sasa ni mtakatifu. Na kwa hiyo Askofu Mkuu Anthony Mayala wa kipindi hicho ambaye kwa sasa ni marehemu aliandaa shindano la kwaya jimbo zima kuanzia ngazi ya Kigango. Na kwa hivyo hata sisi wakati huo tulikuwa hatujawa parokia pale Rugeye ambayo sasa hivi ni parokia, lakini kipindi hicho ilikuwa ni Kigango. Kwa hiyo kwaya ya Mtakatifu John ambayo ndio ilikuwa kwaya pekee kipindi hicho ilikuwa kwenye maandalizi hayo. Lakini wakiwa kwenye maandalizi hayo ilitokea sintofahamu, mwalimu alitoka, na kwa hiyo baadhi ya waimbaji waliondoka pia. Kwa hiyo kwaya ikawa imesheki hivi. Na kwa sababu ilikuwa lazima ikashiriki mashindano, basi sisi kama watumikiaji tulichukuliwa kwenda kujaribu kusaidia kuongeza nguvu ili kwaya isimame vizuri iweze kushiriki yale mashindano.
Okay.
Na kwa hivyo safari yangu ya uimbaji ikaanzia hapo. Nimekuwa mwimbaji toka mwaka 88, 89, 90, wakati huo na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Kwa mfano kama shule ya sekondari nilikuwa naendelea huko Mwamapalala, na kwenyewe nilikuwa naendelea kuimba. Na nilivyofika Bariadi ambayo ilikuwa sehemu moja nilikuwa naishi Luguru, nilikuta hakuna mwalimu ambaye alikuwa anajua mziki. Sasa kipindi hicho nilikuwa bado sijajua mziki. Nikalazimika kuanza kuwa nafundisha. Nilikuwa na bahati nzuri, nilikuwa nashika sauti zote. Nilikuwa namfuatilia sana mwalimu anapokuwa anafundisha. Kwa hiyo nililazimika kuanza kufundisha kwaya, wakati huo sijui mziki.
Kwa hiyo kulikuwa na walimu, ulikuta kuna walimu hapo lakini hawajui mziki.
Yeah, of course, walikuwa hawajui mziki.
Maanake wana capture tu sauti zile zote zinawekwa kichwani alafu wana
Yeah. Lakini mimi ndo ikaonekana nimekuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo nikawa nafundisha ile kwaya, ilikuwa inaitwa kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Nimeendelea kuimba hivyo, na ilipofika mwaka 92 nilitoka sasa Bariadi nikarudi nyumbani Mwanza. Na sikuweza kukaa pale kijijini, nikaendelea na kuhangaika sasa kutafuta maisha. Baadaye nilienda kukaa, ni tuseme ile ni manispaa, nilikuwa nje kidogo ya mji wa Mwanza, lakini kuna sehemu inaitwa Igombe. Kwa hiyo nikawa nasali kwenye kigango kinaitwa Kabangaja. Tukaendelea kuimba na niliendelea kufundisha hivyo. Bahati nzuri akawa amekuja mwalimu mmoja kutoka Kigoma, alikuwa anaitwa Somebody Thomas. Huyu alikuja anajua mziki. Kwa hiyo taratibu tukaanza kujifunza mziki. Mwalimu mwenzangu ambaye naye sasa hivi ni marehemu alikuwa anaitwa Philip, yeye akawa amefanikiwa kujua mziki kabla yangu. Yule bwana Thomas akawa ameondoka kwenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo tukabaki na huyo mwalimu. Mimi basi nikawa na ile shauku ya kujua mziki. Nikawa namuomba anisaidie, lakini kama tunavyofahamu walimu saa zingine huwa kunakuwa na changamoto, kulikuwa na kukwepana kwepana hivi. Baadaye sasa nikarudi kwa mwalimu wangu ambaye nilikuwa naimba kwaya pale kijijini, Comrade Francis Matuja Justini, ambaye kwa sasa hivi ni mtu mzima kwa kweli, yuko Magu. Anaimba kwaya, nadhani kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua. Nilimfuata nikamwomba msaada anisaidie sasa na mimi nijue mziki. Bahati nzuri alikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kinaanza msingi wa kujifunza mziki. Kwa sasa hivi sikioni, kilikuwa kimeandikwa na J.L. Mari. Nakumbuka vizuri. Akawa amenipa kile kitabu. Nikaondoka nacho kurudi huko Kabangaja. Nikawa nasoma tu kile kitabu mwenyewe. Nasoma. Kwa bahati nzuri kipindi hicho nikawa na kile kitabu cha nyimbo za ujio ambazo tulizitumia jimbo kuu la Mwanza. Kwa sababu nilikuwa naziimba nazijua. Baada ya kuwa nasoma kile kitabu cha J.L. Mari, nikawa naangalia thamani hapa mapigo, kumbe ukiwa na crochet ni mapigo mangapi, time signature ikiwa hivi, crochet labda na Basi nikawa nachukua naangalia kile kitabu cha nyimbo za ujio wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo nikaanza kujifunza hivyo.
Mm.
Na wala mwalimu mwenzangu hakujua, huyo mwalimu Filipo.
Mm.
Kuna siku moja tu baada ya kuwa nimejiridhisha kwamba nina ufahamu sasa kidogo, naweza nikafundisha, nichukua wimbo wa Mzee Makoe.
Mm.
Wimbo mmoja nishausahau, lakini ningeukumbuka ingekuwa vizuri. Siku hiyo niliwahi kweli mazoezini. Nilipofika mimi nikaanza kufundisha ule wimbo.
Mm.
Na kwa hiyo mwalimu alinikuta nafundisha, wala hakuamini kwa kweli.
Mm.
Bahati nzuri baada ya kuona hivyo hakuwa na shida sana, aliniita tu baadaye akaanza kuwa na anarekebisha kidogo kwamba hapa ulikosea kidogo, thamani ya noti ilikuwa hivi. Alivyoniambia hivyo kwamba sikukosea sana na ule wimbo nimeufundisha, nimejitahidi, ilinipa ari kubwa sana. Toka siku hiyo nikaanza kujifunza kwa bidii. Basi taratibu taratibu, baadaye akaja sasa mwalimu Thomas Stima. Mimi huwa nasema yule ndo alikuja akaniimarisha sana. Yupo naye sasa hivi bado yuko Mwanza, ni mtu mzima pia, naye anafundisha kwaya Kiloleli, parokia ya Kiloleli nadhani. Kwa hiyo huyo sasa akaanza kunielekeza mziki uko hivi, na mpaka ndo akaanza kunielekeza hata kujua makosa ya kimziki kwamba ukikuta wimbo namna ile harmony labda ina shida, akaanza kunielekeza na kodi zile zikoje.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo safari yangu ya mziki ilianzia hivyo na mpaka leo nimepita kwa walimu wengi, lakini nikiri kwamba mimi nilijifunza wakati huo, nilijifunza kwa kuungaunga sana kabla ya kuja Dar es Salaam, ambapo nilikutana sasa na mwalimu wangu ambaye nampenda mno, ambaye Mwenyezi Mungu amemwita, Mwalimu Charles Sasita.
Mm.
Nikiri mimi sijapata kuona mwalimu wa mziki wa aina ile.
Mm.
Sio kama nilikuwa namtafuta mimi, bali alikuwa ananitafuta yeye anifundishe.
Mm.
Na tukiwa pale Chang'ombe tukawa tumejaribu kujimobilize walimu, kwa sababu naye alikuwa anafundisha shule mbali kipindi hicho, kwa sababu Charles professional alikuwa ni mwalimu kabisa wa shule.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anafundisha sekondari Manerumango, mbali kabisa mkoa wa Pwani.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa hapatikani mara kwa mara. Wakati ananitengenezea msingi hivyo, tukawa tumetengeneza utaratibu wa kukusanyana walimu pale. Nakumbuka tulitengeneza huo utaratibu mimi na mwalimu Alois Gordon Kipangula. Tukawa tumemwomba mwalimu Sabinus Komba ambaye alikuwa kwenye kitivo cha mziki chuo kikuu.
Mm.
Kipindi hicho alikuwa amestaafu. Kwa hiyo tulimwomba aje au anatufundisha jioni. Tukawa tunachanga hela tunamlipa. Ilikuwa kama ni kumpa asante tu, na alikubali. Kwa hiyo akawa anakuja pale Chang'ombe. Yule ndo niseme sasa aliyetengeneza msingi mzuri kwa kushirikiana na mwalimu wangu marehemu Charles Sasita.
Saa 6.
Yeah.
Ah, safi kabisa. Nikurudishe nyuma kidogo, maana ulisema kwamba safari yako ya mziki ilipoanzia ulikuwa mtumishi wa altari na kulikuwa na mashindano.
Yeah.
Hujatuambia sasa mlivyoshindana ilikuwaje, au ulivyoenda wewe ndo mashindano yakafa?
Mashindano yalifanyika lakini tulishindwa.
Eh, mlishinda.
Yaani tuliishia pale pale Kigangoni. Na kwa hiyo hatukufanikiwa kwenda hata parokiani. Kwa hiyo tuliishia pale, na ile ilichangiwa na mambo mengi kama nilivyotangulia kuambia, tunaingia kwenye mashindano kwaya wakati ule ilikuwa imeshapata shida, lakini ile tunakaribia sasa kwenda kwenye mashindano mwalimu akawa amerudi tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulienda, hatukuwa tumejiandaa vizuri sana kwa kweli.
Na sasa hivi hiyo kwaya iko wapi? Ipo bado?
Ipo kwaya Mtakatifu John ipo mpaka leo wanaendelea.
Ah.